I'm gonna say this. I'm sorry.
HARMONIZE alifunguka hisia zake live bila kuficha kitu chochote. Alizungumza kwamba anampenda sana Kajala. Kipindi hicho hata Kajala hajawa na ukweli wowote ule kwamba anapendwa sana na mzee mzima HARMONIZE. HARMONIZE alizungumza bila kuficha kwamba anampenda, anamthamini na kama akimpa nafasi basi hatamsaliti, atampenda kiukweli kweli. Kajala kama mwanamke ambaye alikuwa ni single, alikuwa hana mahusiano, aliamua kabisa kumkubalia HARMONIZE. Na HARMONIZE baadaye ikasemekana kwamba anamhitaji tena Paula. Hapo ndipo kizaazaa kilipoanzia, penzi likavunjika. Sasa siku ya leo HARMONIZE unao nafasi kubwa sana ya kuweza kuzungumza chochote, hasa tu baada ya kuweza kuiachia albamu yako. Sasa uzungumze kitu kuhusiana na Kajala ambaye ulimpenda hadi kuimba katika baadhi ya nyimbo zako kwamba ulimpenda na kumthamini sana. Labda tu nitaje nyimbo ambayo HARMONIZE aliweza kumwimbia Kajala. Ni ngoma ambayo inaitwa Mtaje katika album ya High School.
I gotta take a break because that song is a lot of to explain. Okay, in short, I just want to say this. Love is a beautiful thing. Kumpenda mtu ni kitu kizuri sana. And when you love somebody, you have to show. For me, I like real gangster, real G. When it's come to love, when I love somebody, I just come up and say loudly that I love you. And I try to show us my efforts. Nionyeshe kwamba I will love you. And I'm gonna tell you this. Nimekuwa katika serious relationship tatu. My first love was Jackie, then Sarah, then Kajala. But I'm gonna say this. I'm sorry if kama nitamuumiza yoyote au nita disappoint yoyote. Kajala, she used to know me better. I mean, alikuwa anajua mimi ni mtu aina gani, napenda nini, kwa wakati gani, and I think alikuwa ananifahamu vizuri. And trust me, I don't want to go more deep to explain like how it was, but I just want to take this opportunity as man, kama mwanaume, to apologize to her because whatever happened, I feel like mi ndo nimesababisha, and mimi ndo a reason for everything to happen. Sipendezwi na sijapendezwa kilichotokea as man. Bora mi ni mwanaume, lawama zote zije kwangu mimi, so I can handle kwa sababu mi ni mwanaume. But I'm gonna take this opportunity to apologize. Kum apologize Kajala kwa sababu I believe there's a lot of memories. Tumepitia memories nzuri nyingi, and before anything happened, I used to love P as my daughter, and I was there for her. I was there for K. But sometimes in the life, shit happen. I don't want to go more deep and explain how it was, ilikuwaje, ikawaje. But let me just say it louder and in front of everyone. I just want to apologize. I did her wrong. And no matter what, but sikutakiwa kureact vile. And I feel so bad. Nimeona kama nilimuingiza mtu kwenye matatizo, sio mambo ya kupeleka na polisi, sio anaongea hivi, limfanya aonekane sio mama bora. For what I believe and for what I know, Kay, she's trying a lot to her daughter. She's trying a lot to make her daughter perfect, perfect daughter. And I believe she is perfect. So sometimes shit happen in life. So I want everybody who support my music. I want everybody who started to support me since I started. Watch vitu vipite vipite, and just know that.
Lakini HARMONIZE pia alienda kufanya show nchini Marekani. Je, vipi anazungumziaje hizo show ambazo alizifanya huko nchini Marekani? Show ambazo inasemekana hakuweza kujaza hata watu 44, hakuweza kufanikiwa kuwajaza. Huko ikisemekana kwamba mzee mzima Diamond alikuwa anajaza watu hata 800 au 1000. Sasa HARMONIZE, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hili ambalo limekuwa likitrend kunako mitandao ya kijamii? Watu wengi wanasubiri kufahamu kitu gani ambacho kilitokea kule Marekani, lakini pia Je, ni kweli kwamba hukuweza kujaza watu wengi? Na kama je, ulifanikiwa kujaza watu wengi, vipi kuhusiana na mzee mzima Diamond? Kwa upande wake unazungumziaje? Kwa sababu stori zilizopo ni kwamba Diamond ndiye ambaye alijaza watu wengi sana kukuzidi Harmonize.
Hamna msanii yoyote ambaye ameandaa show yake kutoka East Africa, ameandaa show yake USA au UK, show yake yeye as man act akapata watu zaidi ya 1,000. That's lie. Hayupo na hajatokea bado. And I think kwa sababu gani mashabiki wanajigawa, I think yani Wakenya wanakuwa Wakenya, kwa Watanzania wanakuwa ni Watanzania, kwa sababu we don't connect, hatuko pamoja. Ukiona msanii amepost "Last night was mad," ujue ni first. Of course mimi kwenye tour yangu, I came here and I just want to thank everybody who came out for me because this means a lot na imenibadilisha, imenichange. Umeona kabisa kwamba wow, kumbe watu wana consider and they love my music and they love me. Umeona? Lakini shows ambao umeona stadium, it's a festival. I went to New York and I did a festival. I went Las Vegas, I did a festival as well. So shows zingine zinakuwa ni katika venue zetu za kawaida, watu 800, watu 700, watu 500 and I know that kwa sababu I think there's a problem in East African music industry. Hatushirikiani, we don't work together. Chuki, kuna roho mbaya sana, na kuna kujifanya kwamba I wanna do this, like mimi ndio naweza kufanya hivyo. So unakuta wa Uganda na wa Uganda, wa Kenya ni wa Kenya, wa Konde Gang ni Konde Gang, wa timu zingine timu zingine. Ndio maana umeona kumekuwa sasa hizo fight, hizo battles zinaingia kwa mashabiki. Of course mashabiki huwezi kuwapangia cha kufanya, lakini akiona shabiki wa upande fulani amemfanyia kitu kibaya mshabiki wa sehemu fulani, anaona ha, kwa nini anamfanya msanii wangu afeel shame? That's my team, that's my gang. So unakuta na yeye pia anafanya hivyo hivyo the same. So at the end of the day, mnajikuta tu mnaicholesha music industry, kwa sababu I believe 100% West Africa, they're looking at us like, okay, kumbe ukubwa wao wote wana followers wengi, they have a beautiful songs, so what's going on, why their fans don't come up? So inakuwa ni shame. Hamna msanii yote ambaye amekuja USA akafanya show akaingiza watu 1,000 kwenye show yake, ni uongo, that's lie. Even myself too, I've been here, I started to come here since mara yangu ya kwanza nakumbuka ilikuwa ni 2018. I came here to perform and official as tour. Hii ni tour yangu ya pili. Nimefanya kwanza nikaona okay, mapungufu yako hivi. Nilivyokuja mara ya pili, I'm almost done. Nimebakiza Dallas, Texas tarehe 13, tarehe 20 Seattle and tarehe 21 nitafanya Arizona, kwa sababu the first show I did in Arizona, watu walizuiwa kuingia, ilikuwa ni limit ya age, yani watu kuanzia miaka 21 na kuendelea. So mashabiki zangu wengi new generation, wengi wana miaka 18, 19, 20, so wengi walikuwa nje, lakini pia the venue pia haikuwa big venue. So tumekaa na promoter tukadiscuss, tukasema kwamba we gotta do something for Arizona before we leave, kwa sababu nitakiwa naondoke tarehe 23, so I can be Dubai tarehe 24 to get ready for 26 One Africa Music Festival. So yeah, we gotta come up together. So everything come up on my mind, I'm always send message to my generation. So it's like for me, nikikaa kimya haiwezi kunisaidia. We gotta love each other. We gotta believe in God because nobody knows tomorrow. Let's love each other.